Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekemea vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuwataka viongozi wa dini kila wanapopata nafasi kukemea suala hilo pamoja na wale wanaokwenda kinyume na maadili, dini, desturi na tamaduni za Kitanzania. Ameeleza hayo hii leo wakati akizungumza na viongozi na waumini waliohudhuria mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Quran tukufu yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli nimpongeze sana Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa kusimamia kidete na kukemea vikali, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo mahususi kwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania pamoja na taasisi nyingine za Kiislamu kulikemea na kutolifumbia macho pale yanapojitokeza kwenye maeneo yetu. Naungana pia mkono na viongozi wa dini wa madhehebu mengine kwa kupiga vita vitendo vinavyokiuka maadili, desturi na mila za Tanzania miongoni mwa vijana wetu. Ndugu wageni waalikwa, niendelee kuendelea kusoma licha ya kukithiri kwa vitendo hivyo mmomonyoko wa maadili. Kwetu sisi Waislamu tunajivunia sana uwepo wa Qur'an tukufu iliyotukusanya mahala hapa kwa ajili ya kuisoma na kusikiliza. Qur'an inapaswa kuwa chanzo cha kutegemewa cha mafunzo sahihi ya tabia njema.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.